Kipindi cha mwaka 2020 2025 Chama cha Mapinduzi kimefanya mengi na leo kimerudi tena kwenu kuomba ridhaa ya kipindi cha miaka 5. Mambo yaliyofanyika Isongole tumenufaika sana, na ndiyo maana tunayo sababu ya kumsemea Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mbunge Injinia Godfrey Kasekenya, hata mimi mwenyewe ninayozungumza hapa. Nasema haya kwa sababu miradi mingi tumeiona. Nataka nitaje miradi michache alafu nitakwenda ilani yetu 2025 inataka nini. Upande wa afya tumeendelea kutekeleza mpango mkakati na dira ya maendeleo ya kila kijiji kuwa na zahanati. Izuba katika kipindi cha miaka 5 tuliweza kufungua zahanati, lakini Ilulu tuliendelea kujenga zahanati ambayo iko hatua za mwisho. Wakati huo Isongole tuliendelea kutafuta eneo la kituo cha afya. Nawapongeza sana halmashauri ya kijiji cha Isongole. Wakati mheshimiwa diwani aliyekuwa anatekeleza ilani anaondoka, alinihakikishia eneo hilo lilishakamilika. Sekta ya umeme katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, ilani ya Chama cha Mapinduzi ilieleza kila kijiji na kila kitongoji kuwa na umeme. Sisi Isongole hatua hiyo tulishaimaliza. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini namshukuru sana Engineer Godfrey Kasekenya ambaye alikuwa anatekeleza ilani hiyo na diwani aliyepita. Jukumu hilo la kusambaza umeme kila kitongoji walishaufikisha. Mimi nina jukumu moja tu, kuhakikisha maeneo yote yaliyobakia na yatekeleza. Swala la maji, katika kipindi kilichopita kulikuwa na wimbi kubwa ambalo ni sugu la usumbufu wa maji kata ya Isongole, lakini tunao mradi mkubwa ambao ulikuwa umeanza kutekelezwa katika kipindi hicho, na mpaka sasa mradi huo uko 90% na wengine wameanza kunufaika na mradi huo wa maji. Niwatoe hofu wana Isongole, tunalo deni moja tu, kuhakikisha kwamba tarehe 29 tunakwenda kupiga tiki za kwa wingi katika mafiga matatu ya CCM ili mradi huu ukamilike 100% kuhakikisha maji Ilulu, Isongole na Izuba yanapatikana. Nawahakikishia kwa sababu leo tunapozungumza tayari Ilulu mifereji inachimbwa, wale waliopita wameona, na mabomba tunaendelea kutandaza. Lakini mmeona katika 90% tunalo tenki moja ambalo limebaki kujengwa eneo letu la zahanati Mlima Ipapa huu, ambalo litakwenda kutoa tiba katika watu wetu wa Izuba, kijiji cha Izuba. Niwatoe wasiwasi kuhakikisha kwamba nipeni majukumu, nitumeni mimi Obedi Mwambene, mkinituma na Engineer Godfrey Kasekenya pamoja na Mheshimiwa Rais, kero ya maji Isongole itabaki historia. Mikopo ya 10%, Chama cha Mapinduzi tumesema tutaendelea kutoa mikopo ya 10% kwa vijana, akina mama na watu wenye ulemavu. Niwaombe na mimi kwa kata yangu ya Isongole nimeahidi kuhakikisha nazunguka na wataalamu wangu kwenda kuelimisha wananchi ili wanapokopa wasiende kulipa madeni, bali wakope waende kuzalisha ili kuepuka usumbufu wa kuwadai. Wana Isongole, mimi sio bosi wenu, bali mimi ni mtumishi wenu, nitumeni nikawatumikie. Lakini niwahakikishie, nipeni ushirikiano na mimi nitawapa ushirikiano kuhakikisha kwamba ajenda zote zilizo ndani ya ilani na zile ambazo haziko ndani ya ilani tunazipeleka na serikali inazitatua.